Yesu amekupatanisha na Mungu. Kwa nini kama mtu amekupatanisha unaanza kuleta ugomvi tena? Ni sawasawa watu wamepatanishwa, jamani, mkae kwa amani, mkae kwa furaha jamani, mkae mpendane. Wanandoa mnaambiwa hivyo, mpendane basi jamani, amani iwe juu yenu. Mkaombewa na mchungaji wenu, mkaombewa na kiongozi labda wa mtaa, mkaombewa na mwenyekiti wa kwaya, akawaambia na mkae kwa amani. Wanatoka mlangoni, anaanza vurugu tena hapo hapo. Sasa wewe umepatanishwa na Mungu, kwa nini tena unamkosea Mungu? Usimkosee Mungu. Sema Yesu, ninaweza kuishi maisha ya ushindi. Ndio maana hufanikiwi. Unafanya kazi kweli, unafanya biashara kweli, Mungu amekupa elimu kubwa, wewe ni mtu mfanyakazi mzuri, mfanya biashara mzuri, mtu ambaye amesoma sana, lakini hauoni mafanikio yako kwa sababu ya vizambizambi vyako. Unarukaruka, hautaka uone ma network yakishika vizuri, kwa sababu Mungu hapendi kuchanganywa. Kama umeamua kwenda duniani, nenda mzima mzima. Mtu mmoja kwenye Biblia, si ni Ayubu, asema nimeweka agano na nini na macho yangu. Haya macho yanaweza kwenda kupoteza sana, lakini kumbuka kwamba Mungu hana hatia na wewe. Yesu hana hatia na wewe, alishakupatanisha na Mungu.